Wa ziara ya Alhabib Sharif Jaafar, na sasa tuko katika msikiti huu wa Mchoya baada ya msafara mrefu tangia asubuhi hajapumzika na mpaka sasa, na bado tumebakisha kituo kimoja kwa Ustadh Nashir, na baada ya hapa maanake tutaelekea kwa Ustadh Nashir. Kwa hiyo insha Allah nadhani Alhabib ashafika, na sasa tuwe tayari ili atupe kalima chochote atakachoona yeye katika faida, na kiujumla tunafaidika kama mzee wetu alivyosema kwamba ni mengi kwa wenye kumbukumbu, lakini kwa ambaye hawana kumbukumbu basi ndio hivyo tena, lakini kwa wenye kumbukumbu tangia amekanyaga sehemu hii ya Mchoya kuna mabadiliko mengi makubwa tumeyaona. Kwa hiyo insha Allah Alhabib, mimi bila kutoalisha muda, karibu ili useme kalima ili useme na watu wa Mchoya insha Allah. Karibu Alhabib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah arrahmani arrahim. Al-ali al-azim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bi ihsanin ila yawm ad-din. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa biqalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumefurahi kufika tena Mchoya kama Sheikh Hassan alivyosema, kwa kuwa unu ndio katika vijiji vyote ndio kwa mwanzo kuja hapa, na msikiti pia ulikuwa si hivi. Kumbuka msikiti ulikuwa na ile matofali ya kuchoma, tena ulikuwa ni mdogo sana. Sasa alhamdulillah imefunduka, na tukumbuka mpaka ile jina tukaita Masjidur Rasuli Al-Azam, ile jina tulikumbuka, alhamdulillah. Na watu wa Mchoya tunajua hamuna uchoyo, watu wa Mchoya hamuna uchoyo, ni watu wapenda wageni, ni watu wapenda Ahlul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni watu mnaokusikiza kwa makini na wote alhamdulillah, kila anapokwenda watu wanasikiza vizuri, wako makini, na kila anapokwenda mambo yabadilika. Kila anapokwenda watu wanakuwa wengi na watu wanakuwa nishati zaidi na watu wanasikia zaidi. Na sikuwa tumechelewa kwa sababu ya jambo lingine, tuko katika hizi dawa. Maki hapa ni mahali pa darasa ya sita hii, na bado takwenda Kamame kwa Ustadh Nashir, iwe ni darasa, iwe ndio khitamu nusu khitamu ya leo kuhitimisha kwa Sheikh Nashir. Sheikh Nashir ndio mwisho, lakini hili ni darasa ya sita. Mwanzo tulikuwa Lumair, tukaenda Makwanti kufanya darasa baada ya juma ya wanaume, kisha tukafanya wanawake, kisha tukaenda pale pale Lumairo katika markaz Habib Saleh tukafanya darasa, kisha tukaenda Bagamoyo tukafanya darasa, kisha tukaenda Isare tukafanya darasa, sasa tuko Mchoya tukafanya darasa, na Kamame pia kwa kutungojea tuna maulidi na pia darasa. Na darasa yetu ya leo Tunataka tueleze Qur'ani, kueleza Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na ni kitabu ambacho kwamba hakina ubatilifu ndani yake. Na hicho kilima cha Qur'an hicho ni masdar ya qaraa. Qara yaqra yaqra qira'atan wa Qur'an. Na maana Qur'an ni kusoma. Kwa hivyo Qur'an inaitwa Qur'an na Qur'an inaitwa kitabu. Kitabu kimeandikwa fi kitabin maknun, yani kitabu kiliohifadhika. Tukisema Qur'ani ni maana Qur'ani tumeitupa, Qur'ani tumeiacha, Qur'ani hatujui na wala hatutaki kujua. Watu zamani walikuwa na hima Qur'ani kusoma, kuhifadhi. Sasa kumebakia Qur'ani ni watu wasome kwa mahadhi basi, lakini mtu kujua, japo kuna jitihadi kubwa za kuwekwa tahfidh, za kuwekwa musabaka, yote ni katika kuinua Qur'ani. Na Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na hayabadiliki, na ukisoma ni thawabu. Na tutaka kufaulu duniani na akhira ni kushika Qur'ani. Tushike Qur'ani tufaulu duniani na akhira. Na Mtume asemaje? Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba ta'allama al-Qur'an, yeye mwenyewe amejifundisha, wa 'allamahu, na akafundisha. Kwa mtu bora ni hawa walimu. Walimu tusiwadharau, walimu tusiwatupe, walimu tusiwasahau, sababu hawa ndio bora. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Na Qur'ani imeteremka kutoka katika Lauhul Mahfudh, imeteremka pamoja, inna anzalnahu fi lailatul qadr, usiku wa cheo. Imeteremka katika mwanzo. Qur'ani imeteremka mwezi gani? Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan. Usiku gani? Lailati mubaraka, usiku wa baraka. Usiku wa baraka nini? Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Angalia Lailatul Qadr imepata cheo kwa sababu ya Qur'ani imeshuka katika Lailatul Qadr. Haina cheo leo si Qur'ani. Yaani Lailatul Qadr imetukuka kwa sababu ya Qur'ani. Ramadhani imetukuka kwa sababu ya Qur'ani. Shahr Ramadhan alladhi unzila fi Qur'an, mwezi wa Ramadhani imeteremshwa. Kwa hiyo Qur'ani ikishuka mahali kokote humtukuza mtu. Angalia sema Jibrili ametukuka kwa sababu yeye ndio amemtia Mtume Qur'ani. Mtume ametukuka kwa sababu yeye ameteremshiwa Qur'ani. Maka imetukuka kwa sababu ndio mwanzo kuteremshiwa Qur'ani. Na wewe muumini ukishika Qur'ani na wewe pia utakuwa ni bora. Na ajabu ya Qur'ani, angalia Imam Ghazali akwambia ile Qur'ani yenyewe ndani ya Qur'ani basi ina majina 55. Qur'ani ina majina 55. Na wenyewe Arabu akwambia fa inna kathrata al-ismi tadullu ala sharafi al-musamma, yani kitu kikiwa na majina mingi huwa kitukufu. Kila kitu utaona kila zitukufu zina majina mingi. Mwanzo Mwenyezi Mungu majina yake hakuna anayojua. Ile lillahi 99 isma, ile ni hadithi, lakini kuna zaidi. Wenyewe kwambia katika Injili kuna majina 300, katika Zaburi kuna majina 300, katika Taurati majina 300, katika Qur'an 99, hiyo imekuwa 999. Kisha kwamba ile la 100 ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio akamilisha hesabu. Kisha wenyewe kwa majina Mwenyezi Mungu na mtume majina yake yako zaidi ya 800 na 850. Yaani mtume pia ana majina mengi. Yale yake yale aliyosema limatano inna li khamsata asma, ana Muhammad, ana Ahmad, ana al-Mahi, ana al-Hashir alladhi yusharu nasu ala qadami, ana al-Mahi alladhi yamhu Allah bil kufr, ana al-Hashir alladhi yusharu nasu ala qadami, ana al-Aqib alladhi laysa ba'dami. Yani mtume ni haya. Mtume ana majina mingi. Kisha Qur'ani pia ina majina mingi 55 kuna Qur'ani. Kisha katika wanyama ambao kama mwenye majina mingi ni simba, sababu ni mtukufu. Unajua kwamba simba ana majina zaidi ya 500. Na ukitaka kujua majina ya simba, kama una Munjid kitabu cha lugha, basi kila saifa tatu utaona jina la simba. Kina si Abu Harith, si kina Haidar, kina Asad, kina Layth, kina Bargham, kina hivyo. Kwa Qur'ani Imam Ghazali Akwambia ina majina 53. Tena majina yenyewe yako ndani ya Qur'ani. Na katika ajabu ya Qur'ani, ile Qur'ani yenyewe imeapa, kisha Mungu ameapa kwa kitu kingine pia Qur'ani. Yaani ile Qur'ani yenyewe Mungu ameapa na Yasin wal Qur'ani al-Hakim. Yaani Yasin make ya ayuha nas, ya Muhammad, yani ile Yasin wenyewe kwamba ni Habasha, Ethiopia, make ya rajul ya mtu, ya insani binadamu, wengine kwamba ni ismu min asma'il sura, ismu asma'illah, ismu asma'il nabii, ismu min asma'il Qur'an. Wal Qur'an al-Hakim. Mungu hapa Qur'ani ilikuwa hakimishwa. Kisha tunaona angalia hapa katika Yasin al-Qur'ani Mungu ameyapia kwa Qur'ani. Kisha kuna wengine Mungu ameapa kuyapia Qur'ani. Yaani Qur'ani ni muqsamun bihi na muqsamun lahu. Angalia sasa Mungu apa kwa mwingine hapa wal Qur'an hakim ameapa kwa Qur'ani, lakini kuna kwingine fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamu law ta'lamuna wa innahu laqur'anun karim fi kitabi la masu muona fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na hapa pale nyota zinapotua wa innahu laqasamu ni kigawa hicho ni kiapo law ta'lamuna innahu laqur'anun karim. Hasa kiapo cha nyota kimepiwa Qur'ani. Qur'ani ndani ya Qur'ani kilima cha Qur'ani kimetajwa mara 68. Qur'ani kwa 68. Tena Mwenyezi Mungu akaijalia Qur'ani Qur'anan Arabiyan, Qur'ani ya Kiarabu, sio Kiarabu, sio Qur'ani ya Waarabu. Nataka uelewe Qur'ani ya, kuna tofauti wa Arabu na Kiarabu. Kiarabu ni lugha yani Qur'ani ya Kiarabu, sio Qur'ani ya Waarabu. Hata Mtume asemaje? Ahibul araba li thalath, wapendeni Waarabu kwa sababu tatu. Sababu gani? Lianni arabiyu, Mtume ni Mwarabu, tumswalie Mtume. Wal Qur'anu arabiyu, na Qur'ani ni Kiarabu. Walisanu aljannati fil jannati arabi, na peponi watu watazungumza Kiarabu. Mupo hata kama ni mwasi ni mrange, lakini peponi watazungumza Kiarabu. Yaani lugha nyingine hakuna pale. Sasa wajua jambo lolote analopawa mtume huwa ni bora, na chochote alifanywa mtume ni bora. Mtume amezaliwa Maka ni bora, mtume amezaliwa katika Bani Hashim ni bora, mtume ametoa Qurani ni bora, mtume ametoa lugha ya Kiarabu ni maana hakuna lugha bora na hakuna lugha fasaha kama lugha ya Qurani. Qurani, lugha ya Qurani hushinda lugha zote. Lakini lugha iliyokuwa fasaha ni lugha iliyokuwa mzuri, ni lugha iliyokuwa tamu. Na ile Qurani, na hakuna sura iliyotajwa kilima cha Qurani mara nyingi kama Suratul Isra. Katika Suratul Isra Mungu ameitaja Qurani mara 11 mpaka akasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Inna hadha, hakika hii ni Qur'an, yahdi, huongoza, lillati hiya aqwam, lile jambo lilikuwa la sawa. Tena angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kila zile hurufu muqatta mwisho mwanzo lazima itaje Qur'ani. Yaani hurufu muqatta zipi? Zile alif lam mim, za alif lam ra, alif lam mim ra, alif lam sad, zote lazima kutaje Qur'ani. Angalia Qaf wal Qur'ani majid, Sad wal Qur'ani dhi dhikr, Yasin wal Qur'ani hakim, Taha ma zanaka Qur'ana tashqa, Kaf sad dhikru rahmat rabbik abdahu Zakaria. Zote. Sasa Qur'ani hiyo ni Qur'ani, watu wengi waweza kwa urefu, lakini na miujiza yote inayopatikana iko katika Qur'ani, wala haina makosa wala haikuspa wala huwezi kuitia makosa kabisa. Na ni lugha zote, kuna sehemu fulani hakuna ufasaha, isipokuwa lugha ya Qur'ani ina ufasaha mwanzo mpaka mwisho. Na lao kama kuna lugha nyingine isiyokuwa fasaha kushinda Kiarabu, basi Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu kwa lugha nyingine. Bali huwa Qur'anu majid fi lawhin, Qur'an tukufu wala mafhum. Sasa mtume namna gani alikuwa akisema Qur'an? Mtume asema ikra'u al-Qur'ana fa innahu yati yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi. Yani someni Qur'ani, siku ya kiyama itakuja kuombea.
Siku ya Kiyama kuna mawakili wawili, na mawakili hawa watazungumza na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawasikiza. Na nini? Ni Qur'ani na somo. Mtume asema al-Qur'an wa siyam yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyamah. Takumba shafa. Yani Qur'ani tabia Mungu, mimi nimemnyima usingizi. Somo itasema mimi nimemnyima kula, basi naomba shafaa. Tena Qur'ani, ubora wa Qur'ani ni kusoma usiku kushinda mchana. Ubora wa Qur'ani, kwa nini kwa usiku? Sababu inna fi lailati, Qur'ani yenyewe imeshuka usiku, so ukisoma mchana, mchana thawabu mchana lakini usiku ndio zaidi wapata thawabu zaidi ukisoma Qur'ani usiku. Na Mtume akasema alaikum bishifaini, alaikum bishifaini, yani jilazimishe dawa mbili, shifa mapozo mawili, al-asali wal Qur'an, asali na Qur'an. Yani wewe ukiwa na maradhi yote jilazimishe dawa mbili, Qur'ani na asali. Hii asali imetoa mafanti wapi? Hii ni nida, lakini upate ile asali swafi, usipate ile asali Qur'ani. Ndio mtu mmoja akataka kujitibu. Na mtu mmoja alikuwa mgonjwa akajitibu, akasema leteni maji ya mvua, akaletewa. Leteni mafuta ya zeituni, akaletewa. Akasema maji ya mvua leteni na zeituni, yale mafuta ya zeituni akaletewa. Kisha baadaye akachanganya na huku akisoma Qur'an. Wengine akasema na alichukua na haba soda, mafuta haba soda. Mtume asema alaikum bihabati sauda fa innaha shifa min kulli, yani jilazimishe na haba soda, ni pozo la maradhi yote. Sasa bwana alichukua asali, akachukua mafuta zeti, akachukua na mvua, maji ya mvua, akachanganya pamoja kipimo kimoja, kisha akaanza kunywa. Basi ile maradhi yote aliyokuwa nayo yakaondoka. Hakwenda kwa daktari, hakwenda kwa dawa yote. Alichukua nini na nini? Mwanzo maji ya mvua, kisha zaituni. Sio alzeti jamaa. Nini? Kuna tofauti baina sema shambani iko alzeti, sio alzeti, alzeti ya nyinyi tu Tanzania. Hii ni zaituni. Ya tatu ni hauba soda. Ya nne akazichanganya. Basi mtu akiwa na maradhi yoyote yaliyoko ndani, akiwa na jini, akiwa na seri, akiwa na kidona, akiwa na umwa, yeye alazimishe mafuta ya zeituni na mafuta ya haba soda. Ukipata mvua haya na asali uchanganye, uwe kijiko kimoja asubuhi, usiku. Hata wewe kama wasumbuliwa na pressure, wasumbuliwa na sukari, wasumbuliwa na cholesterol, wasumbuliwa wewe una uchawi, una jini, wewe jaribu zeituni na haba soda. Sababu tumesema alhabatu soda shifa alaikum alhabatu soda. Haba soda hutibu maradhi yote isipokuwa mawili tu. Haba soda ikutibu nini na nini? Uzee. Sio mzee kusema ni haba soda taka kijana uweze, lakini kule ndani unaweza kuwa kijana, nafahamu eh? Uzee wa nje huu, uzee wa nje huu shekhe, lakini kule ndani unaweza kuwa kijana. Wazee wajua lugha zao. Kisha na zaituni pia zaituni basi tena ile kwamba upate kijiko kimoja asubuhi kabla ya kula na wakati wa kula. Wewe umwa una kidonda, basi ukipata hizo tu, upata basoda, ukapata na zaituni, ukapata na asali. Tena asali upate wale nyuki wadogo. Kuna asali nyuki wadogo wale, na uje ujipake ama unywe basi, ama upate ile asali ile asali ile asali ya peponi, asali musafa, asali kwa swafi. Angalia majini, mashetani, hakuna kitu kinachowafukuza kama Qur'ani. Mtu akiwa na maradhi yoyote, basi wewe msomee Qur'ani. Mtume ndo akasemaje? Akawaambia maswahaba, iqra'u suratal Baqara, someni suratul Baqara, maana ndio sura ndefu eh. Fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wala statuha albatala. Asema kuchukua suratul Baqara ni baraka na kuiacha ni majuto. Ukiacha suratul Baqara kisha sema la statuha albatala, Wale wachawi, albatala bi maana wachawi, na ningesema albatala bi maana mashetani, na ningesema albatala bi maana wajini, na ningesema albatala bi maana wavivu, yote hutumika. Batala wachawi, wavivu, mashetani, majini, wachawi, yani hao hawaiwezi. Suratul Baqara ndio kiboko yao. Mtu ukimwona ana jini, mpigie Suratul Baqara, basi kule jini atakimbia mwenyewe, sababu ni sura iliyokuwa ndefu. Mtume akasema nyumba inayosomwa Suratul Baqara, basi shetani hakaribii katika ile nyumba na majirani zake kwa siku tatu. Na wewe kama huwezi kusoma, basi angalia katika simu MP3 yake, fungua MP3 isome Suratul Baqara. Angalia basi Qur'ani, na Qur'ani yote ina baraka, Qur'ani yote ni thawabu. Hata mtu akifaa asomewa Qur'ani, Mtu akiwa mgonjwa afanye Qur'ani. Hata wewe ukiwa na dhiki shika mswahafu usome. Tena angalia ajabu ya Qur'ani, kila kitu ni thawabu katika Qur'ani. Qur'ani ukisoma ni thawabu, ukisoma Qur'ani ukiangalia ni thawabu. Ile ukashika mswahafu si thawabu tu, na macho yako yaingia nuru. Funga mswahafu angalia tu hivi ni thawabu. Ukisoma ni thawabu. Ukiubeba mswahafu ni thawabu. Kubeba mswahafu ndio kwa la yamasu illa almutahharun. Kwa nini kama sikubeba mswahafu ni thawabu, kuna maana gani kutawadha? Yani hata mtu aweze kusoma Qur'ani, lakini akiwa na janaba hawezi kusoma Qur'ani. Akiwa hana udhu aweze kusoma Qur'ani. Kwa kule Qur'ani ni kuibeba, kuisoma ni thawabu, kuangalia thawabu, kuibeba ni thawabu, kuitafsiri ni thawabu, kufikiria maana yake ni thawabu, kuhifadhi Qur'ani ni thawabu. Yaani katika kila jambo la Qur'ani lina thawabu. Na ndio kitabu ambacho kwamba hata kikafanywa vipi hakiwezi kubadilika. Na ndio Mtume asema inni tariku fikum thaqalain ma in tamassaktum bima la tadhillu ba'di abada. Mimi naacha vitu viwili, mkishikana nazo hamwezi kupotea kabisa. Kuna riwaya mbili, kuna kitabu Allah wa Ifrati na kuna kitabu Allah wa sunnati. Qur'ani na sunna zangu, na Qur'ani na kizazi changu. Lakini wanazuoni wanasema Qur'ani na kizazi cha Mtume ndio shikana na. Yaani wewe ukishikana na mswahafu na ukashikana na Ahlul Bait, basi wewe huwezi kupotea kabisa, utaongoka. Na Qur'ani na maajabu, na kila kwa kwamba anaichezea Qur'ani Mwenyezi Mungu anamwangamiza. Hakuna malipo makubwa wanaolipwa watu kama kuidharau Qur'ani. Kuna watu kadha kadha. Kuna mtu mmoja alichukua Qur'ani, ule bwana akaichoma. Basi kule kuchoma na yeye kufika wiki na yeye akachoma na rasasi. Kuna mwingine alichoma Qur'ani akaja akaugua akafa. Alipokufa huko Amerika mwaka jana, alipokufa wakazengelewa watu wake hawapatikani. Watu wake nani, jamaa zake na nao wala hawaonekani. Mpaka Amerika ikatoa hela, utapasui dola sio ngapi, dola 60,000, sema ni nani mtu wako, basi hakupatikana jamaa. Jamaa alipoona kupatikana, basi hakuzikwa, alichukuliwa ule mtu. Baada ya kuchukuliwa akaja akachomwa na oven, ile mashini ile kupika mkate, akachwa ndani akachomwa. Umeona Qur'ani? Yule mwingine alijitendekeza, akaja akachukua Qur'ani akaitilia mikojo na mikojo. Unajua kuna malipo makali kama Qur'ani. Basi alipoikojolea, basi akuchukua muda, ile iliyokojolea ikafika paka chini. Unajua ile iliyokojolea, kile kifaa cha kukojoa kikafika paka chini. Hebu niambie, punda mara ngapi hapo kuja jumla?
Tulie bwana Mtume.
Naye punda kwa shinda punda ya. Wewe kuja ile Qur'ani ile. Kwa ukitaka Mungu akutese haraka, idharau Qur'ani. Na ukitaka Mungu akutukuze, basi wewe heshimu Qur'ani. Muona Qur'ani. Sasa swala katika hili madrasa zetu msikiti kuja kupatikana Qur'ani zimechakaa. Qur'ani zimekatika magombo, Qur'ani ziko nusu. Unajua wengine ni mswafu ile la awwala lahu wala akhira lahu. Hana mwanzo na mwisho katikati. Sasa tutafanya nini sisi walimu? Basi ni mswahafu. Wanazuoni kwambia mtakusanya ni mswahafu alafu mfukue shimo mahali ambapo kwamba watu hawakanyagi.
Watu wafiki mchukue alafu muzike, lakini hakuna kuchoma Qur'ani. Ukichoma Qur'ani ni kuidharau Qur'ani. Ukichoma Qur'ani, sababu lile jivu lenyewe litakuwa ni Qur'ani. Tena angalia Qur'ani, ajabu Qur'ani. Hii ni karatasi. Unajua karatasi nayo imegawanyika. Kuna karatasi ni hela. Kuna karatasi ufungia sukari. Kuna karatasi ziko uani. Ukijisaidia pale basi ujifuta nayo. Zote karatasi. Na kuna karatasi ni hela tu, lakini kuna karatasi ni Qur'ani. Hii ni karatasi tu wewe ukaandika tu atukusi ufai tena kushika kutoka ukaandika atukusi tu hapa, sababu ishakuwa ni mswahafu. Licha ya karatasi, hata ile uzi wa mswahafu ule ukiwa huna udhu fasi, sitaona kuna uzi ule, basi wewe pia ufai. Lile gombo lenyewe pia haifai. Yani madamu imeshikana na Qur'ani, madamu atoka na Qur'ani, wewe hufai kushika gombo, hufai kushika uzi, karatasi. Na Qur'ani hufaa kwa yote. Qur'ani, ukisoma Qur'ani yafaa, ukichukua ukiandika, wala hakuna mapinzani ya kwa mtu kuandika kombe kwa Qur'ani kwa kuwa ni madhambi, hakuna. Mtu asikwambie watu wa bid'a. Angalia Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika Zadul Ma'ad. Ibn al-Qayyim al-Jawzi angalia katibu Nabawi, angalia katika harfu ya Ababul Kaf, katika kaf andika, asema kwa kuwa Ibn Abbas alikuwa akiandika kombe. Ibn Abbas akaandika kombe. Imam Ahmad katika, unajua Qur'ani waweza kuandika katika sahani au katika karatasi kutia maji, ama waweza kuandika karatasi kisha ile karatasi ukatia ndani ya maji. Ndio ile moja akiitwa Abul Qasim Al-Qushairi. Abul Qasim Al-Qushairi mwanachuoni mkubwa wa tasawuf. Huyu alikuwa mtoto wake mgonjwa sana, yani taabani, amefanya dawa zote mpaka sasa akakata tamaa, anasema mtoto wangu huyu sasa si wangu tena, huyu wa akhira, huyu yuko safarini. Akalala akamwota Bwana Muhammad, tumswalie Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomwona Bwana Muhammad akamwambia, ya Rasulullah. Mtume akamwambia, mbona una dhiki Abul Qasim, mbona una raha? Akamwambia, mtoto wangu taabani huyu, unajua waenda tu dawa zote, hospitali zote, vipimo vyote. Mtume akamwambia, aina anta wa ayatu shifa. Bi Abul Qasim, uko wapi katika Qur'ani kuna ayatu shifa? Hebu katafute ayatu shifa kisha mfanyie mwanao. Basi Abul Qasim asubuhi akafanya searching, kaangalia kaangalia kaangalia, akaja akazipata aya 6 ayatu shifa, akamwandikia kombe, akampa mtoto wake. Basi mtoto alipoa hapo hapo, alipoa kabisa. Wengine sema alimwandikia kombe, na wengine sema alifanya nini, alisoma. Ayatu shifa ni zipi? Ni zile ya kwanza, wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifau wa rahmatun lilmu'minin. Yani wanunazilu minal qur'ani, tuiteremsha hii mimi si tabi'i, mimi ni jinsi ma huwa shifa. Yani Mungu akisema na Qur'an ma huwa dawa shifa, bali unajua mtu una dawa apate shifa, lakini Qur'an yenyewe si dawa, ni shifa. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili akasema yakhruju min butuni sharabu mukhtalifan fi shifau linnas, yani katika kilima cha shifa, fi shifau linnas. Ya tatu, wa idha maritu fahuwa yashfi. Ya nne, qul walladhina amanu hudan wa shifa. Ya tano, wa shifau lima fi sudur. Ya nne, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Umeona zote kuna shifa hapa, kuna masdari, kuna na fi'l mudhari. Kwa akatukua hizi aya shifa na ndio kawa kuponesha. Ndio tukimalizia, Mtume Sayyidina Hassan alikuwa mgonjwa sana, akamwona akamwambia Sayyidina Jibril, mtoto wangu mgonjwa. Sayyidina Jibril akamwambia Mwenyezi Mungu, maana Sayyidina Jibril yani ni muallam mpaka fundisho la Mungu. Bwana Rasulullah asema mtoto wake mgonjwa. Mwenyezi Mungu akamwambia, mwambie Jibril amwambie Mtume amsomee mtoto wake katika sura ambayo kwamba haina fai. Akimsomea sura ambayo kwamba haina fai, mtoto wake atapona, kwa sababu ni fai kutokana na afat. Afat maana ni balaa. Kwa hivyo dawa ya mwanao Hasani na asome sura isiyokuwa na fai. Basi Mtume alipoambiwa Ambiwa akaanza akachakura mswafuni ni sura Allah subhanahu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo akaona suratul Fatiha, akaambiwa asomee maji 40 suratul Fatiha, kisha mpe mwanae na mwanawe akapona. Kwa hivyo hili ndio tumependa tueleze hapa na tuwape ile mazungu yanaita first aid. First aid, matibabu ya mwanzo. Tujue sisi tuna pozo, tuna dawa nao ni Qur'an, na tuisome sana hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wakisoma sana, kina Imam Shafi mwezi wa Ramadhani akisoma miswahafu 60, miswahafu kuanza alhamdu mpaka qul a'udhu birabbin nas. Sayyidina Uthman akiswali tahajjud raka mbili, raka moja usoma nusu mswahafu na raka pili kumaliza. Yaani anza alif lam mim mpaka katika subhanalladhi, raka pili subhanalladhi. Hawewe kiamu lelo inuka. Inuka. Hata kwa kula Allah na inatainaka uwezi. Mmoja aliulizwa, wewe inuka kiamu lelo, kama inuka ufanye ibada gani? Asema nikiinuka kiamu lelo huenda uwani kaisaidia shankarudi kalala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam,